Yale yote yanayoendelea katika maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba. Na hapa tumefika katika banda la Shirika la Taifa la Maendeleo NDC. Nitakuwepo na mkurugenzi mwendeshaji NDC Dr. Nicolaus Shombe. Ni mengi sana atakwenda kutueleza, ikiwemo sasa kujua NDC ni nini, kazi zake, lakini pia ni miradi gani wanayoendesha. Dr. Nicolaus, natamani sana kujua NDC ina majukumu gani, na tunaposema NDC tunamaanisha nini ili mwananchi aweze kuelewa.
Ninashukuru sana. NDC ni shirika ambalo linamilikiwa na serikali, ni mkono wa serikali wa uwekezaji na linamilikiwa na serikali kwa 100%. Na ni shirika ambalo lina historia kubwa sana kwenye maendeleo ya viwanda kwa taifa letu la Tanzania. Shirika ambalo limeanzishwa toka mwaka 1964 na jukumu lake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni Tanzania ya viwanda, hasa baada ya kutoka kwenye ukoloni. Kwa hiyo katika historia yake toka kuanzishwa kwake, NDC limeanzisha viwanda vingi sana. Na baadhi ya viwanda vikubwa ambavyo vilianzishwa na NDC, kipo kiwanda cha bia cha TBL, Tanzania Breweries, kiwanda cha sigara ni mojawapo wa viwanda ambavyo vilianzishwa na NDC, kiwanda cha mabati cha Aluminium Africa, kiwanda cha Machine Tools Kilimanjaro, Mang'ula na viwanda vingi. Kilianzisha zaidi ya makampuni 100 na kitu. Lakini hata baada ya ubinafsishaji, kwa sababu kipindi ya NDC inaanzishwa uchumi ulikuwa umekuwa umehodhiwa na sekta ya umma. Kwa hiyo baada ya ubinafsishaji bado shirika liliendelea na jukumu la kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni Tanzania ya viwanda, especially kwenye ile miradi ya kimikakati ambayo moja inakuwa na maslahi makubwa kwa taifa, lakini pia unakuta sekta binafsi haiko tayari kuwekeza kutokana na uwekezaji wake unakuwa ni mkubwa na maandalizi yake ni makubwa. Kwa hiyo NDC ina jukumu la kuanzisha hiyo miradi na kuhakikisha sasa ikishakuwa tayari na alika sekta binafsi kuwekeza nayo. Na ni jukumu la NDC kuhakikisha kwamba nchi inakuwa ni nchi ya viwanda.
Okay.
Tunavyojua hakuna nchi yote duniani, labda hivi visiwa vidogo vidogo au nchi ambazo zimepata bahati ya kuwa na mafuta na nini, ambazo zimeweza kuendelea bila kuwa na viwanda. Kwa hiyo ni jukumu la NDC kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni Tanzania ya viwanda kwa kubadilisha mfumo wa uzalishaji kutoka mfumo wa kilimo cha kawaida kwenda mfumo wa viwanda na kuweza kuongeza ajira, uuzaji wa bidhaa nje, lakini kikubwa sana kuhakikisha kwamba thamani ya mali zetu, malighafi ambazo zinapatikana hapa Tanzania, hususan madini na bidhaa nyingine, zinaongezwa thamani. Sasa kwa msingi huo, kutokana na jukumu hilo kubwa la kuhakikisha kwamba Tanzania viwanda inapatikana, NDC inatekeleza miradi mbalimbali. Na ni ile miradi ya kimikakati ambayo kama nilivyosema lazima ina maslahi makubwa ya taifa na ina madini ambayo ni ya kimikakati.
Okay.
Kwenye miradi ya madini tuna mradi mkubwa wa Mchuchuma na Liganga. Huu ni mradi pacha ambao ni kwa ajili ya kuzalisha chuma na makaa ya mawe ambayo yanatumika kuzalisha umeme. Kwa hiyo ule ni mradi mkubwa, ni mradi ambao tunaamini ukishakamilika na ukianza kutekelezwa utabadilisha kabisa uchumi wa Tanzania. Tunauita ni game changer kwenye uchumi wetu.
Okay.
Lakini ule mradi una madini mengine ambayo yana thamani kubwa kama titanium, vanadium na mengine aluminium ambayo pia kwa sasa hivi kwenye teknolojia yanatumika sana kwenye simu, kwenye engineering ya engines za ndege, kwenye magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo huo ni mradi mmoja wapo ambao tunaendelea nao na tunaishukuru sana serikali kwa kutusaidia. Mwaka huu ambao umeisha juzi tumeweza kulipa jumla ya kiasi cha bilioni 15.48 ambazo zimetolewa kwa ajili ya kulipa wananchi ambao wako kwenye ile eneo, ambao sasa ni hatua muhimu sana sasa kwa ajili ya kuanza kwenda kutekeleza ule mradi. Sababu maeneo yale yalikuwa yanakaliwa na wananchi na taasisi mbalimbali ambazo zimekaa pale kwa vizazi kadhaa. Kwa hiyo ndio walikuwa wamiliki wa yale maeneo. Sasa kwa kutambua umuhimu wake, serikali ya awamu ya sita imeweza kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kulipa fidia na sasa tunaenda kwenye hatua ya kwenda kutekeleza huu mradi. Huo ni mradi mmoja. Mradi mwingine ambao ni wa kielelezo ambao uko kwenye dira ya taifa, uko kwenye mpango wa miaka 5, uko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala, ni mradi wa magadi soda wa Engaruka. Huu mradi nao Ni mradi mkubwa kwa maana magadi soda ni madini ambayo yanatumika karibu katika sekta zote za viwanda. Sekta kubwa ambayo inatumia magadi soda ni viwanda vya vioo, chupa, lakini magadi soda yanatumika kwenye viwanda vya vyakula, viwanda vya madawa, viwanda vya kutengeneza rangi, viwanda vya nguo, viwanda vya vyakula. Ni karibu viwanda vyote, karibu sekta zote zinatumia magadi soda. Na viwanda vyote hivyo ambavyo nimevitaja kwenye sekta zote hizo, kwa sasa hivi tunaingiza magadi soda kutoka nchi mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo tunatumia hela nyingi za kigeni kuingiza hizo fedha na hizo bidhaa za magadi soda kwa ajili ya viwanda vyetu. Sasa tunaenda kwenye uchumi wa viwanda ambao tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa viwanda. Kuna kiwanda kikubwa sana cha vioo kimejengwa Mkuranga, kinaitwa kiwanda cha Sapphire, lakini kuna kingine pia kinajengwa huko huko Mkuranga. Na vingine kuna viwanda kama Kioo Limited ambacho pia ni kiwanda cha kutengeneza chupa. Hao wote wanaingiza magadi soda kwa wingi sana. Kwa hiyo tunatumia fedha nyingi za kigeni kwa ajili ya kuingiza magadi soda. Huu mradi unaenda kutatua hiyo changamoto.
Okay.
Na sasa hivi mwezi huu tunategemea kwenda kufanya malipo ya karibu bilioni 14.8. Na wawekezaji wengi wameonyesha nia ya kuwekeza, na sisi kama shirika tumefanya kazi yote ya kuandaa mradi, kuanzia kufanya feasibility study, kuanza kuyagundua hayo magadi soda, kuyafanyia tafiti zote, kufanya feasibility study na kuhakikisha sasa mradi uko tayari kwa ajili ya kuwekeza. Kwamba tunasema sasa tuna mradi ambao ni bankable.
Okay.
Kwa maana ukiangalia kiuchumi, kibiashara, kijamii, mradi unalipa. Na tayari una cheti cha mazingira kwamba ni mradi ambao hautakuwa na athari zozote kwa mazingira. Kwa hiyo serikali nayo ya awamu ya sita imetusaidia kwenye maandalizi yote ya huo mradi mpaka hapa ulipofikia.
Okay.
Kwa hiyo tutaenda kuwekeza pale na wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini pia tutahakikisha wananchi wananufaika kwa kiasi kikubwa kwenye huo. Huo ni mradi wa pili, lakini mradi mwingine ni mradi wa Kilimanjaro Machine Tools. Kilimanjaro Machine Tools inaonekana ni kiwanda cha kawaida, lakini hiki ni kiwanda mama. Ni kiwanda ambacho kinazalisha viwanda vingine. Nadhani pale mmeona bidhaa zake ambazo zimezalishwa na hiki kiwanda. Hiki ni kiwanda ambacho kilikuwa kimetoka kimeanzishwa, kilifanya kazi miaka 9, alafu kikafungwa kwa miaka karibu 33. Lakini awamu ya sita sasa hivi shirika limeweza kukifufua. Tumeweza kujenga kinu cha kuyeyusha chuma pale nusu tani kwa mkupuo mmoja, ambacho kwa sasa hivi ndio kinu kikubwa cha kuyeyusha chuma hapa nchini. Kwa hiyo kinafanya hiyo kazi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali na kimaanisha vipuri na mashine kwa ajili ya viwanda vingine. Kwa hiyo ni kiwanda cha kuzalisha viwanda, ndio maana tunakiita ni kiwanda mama.
Kiwanda mama.
Lakini pia pale tuna mitambo ambao ni wa kutia utando. Mtambo unaitwa ni galvanizing plant, ambao nao utakuwa ndio mtambo mkubwa kwa sasa hivi wa kuweza kutia utando kwenye vyuma visipige kutu. Na uwezo wa ule mtambo ukitia utando unaweza kukaa mpaka miaka 70.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunategemea wateja kama idara za maji, TANESCO na wengine wote, vifaa vyao tuweze kuvitia utando, wanaita galvanizing. Kwa hiyo huo ni mradi mwingine ambao tunaweza tukasema mradi wa kimkakati, na pale tayari kuna ajira kadhaa zimetengenezwa na zote zimetengenezwa ni kwa Watanzania. Hakuna mgeni hata mmoja kwenye kile kiwanda.
Okay.
Mradi mwingine ni mradi wa kiwanda chetu cha Biotech cha kuzalisha bidhaa za kibiolojia ambacho kiko pale Kibaha, kinaitwa Tanzania Biotech Product, ambacho mmekiona kinazalisha dawa za kuua mazalia ya mbu, kuua kizazi cha mbu, sio kuua mbu, kinaua kizazi.
Okay. Kizazi.
Kwa maana hiyo kinahakikisha kwamba inaangamiza mazalia ya mbu. Hiyo ni bidhaa yetu moja ambayo kubwa ambayo tunazalisha kwa sasa, na ni bidhaa ambayo tumeweza kuuza kwa takriban nchi 7, ambayo tumeuza Kenya, Botswana, Nigeria, Niger na nchi nyingine, nchi 7.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni bidhaa moja. Lakini kwenye hiki kiwanda hizi bidhaa zote ambazo zinazalishwa ni za kibiolojia. Maana yake ni nini?
Ni bidhaa ambazo ni rafiki kwa mazingira, hazina kemikali za aina yoyote. Na sasa tumeanza kuzalisha bidhaa kwa ajili ya mazao ya kilimo. Tumeanza na viuatilifu kwa ajili ya kuua wadudu wadhurifu wa mazingira, wa mazao. Na sasa tunaenda kuzalisha mbolea. Na hii maanake ukizalisha mazao yako, kwa maana mboga, matunda, kwa kutumia bidhaa hizi unapata zao ambalo ni pure organic, halina chemical hata kidogo. Sasa hivi tunajua kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la magonjwa kama kansa, magonjwa ya ngozi na nini, ambayo kwa kiasi kikubwa tunaamini pia matumizi ya kemikali yamechangia. Kwa hiyo hiki ni kiwanda ambacho ni cha kimkakati na kiwanda cha aina yake kwa Afrika. Hakuna kiwanda kingine kama hiki. Kwa hiyo tunategemea kupitia hiki kiwanda, kwanza tutapunguza matumizi makubwa ya fedha za kigeni ambazo tunaagiza bidhaa za kupambana na malaria na kupambana na mbu, including neti, madawa ya matibabu, vipimo vile vya kupima maambukizi ya malaria. Lakini pia hata kwenye mfuko wetu wa bima ya afya, kati ya matumizi makubwa ambayo yanatumika ni vipimo na madawa ya malaria. Lakini pia unapokuwa na nguvu kazi ambayo haiugui malaria, maana yake una nguvu kazi ambayo inapeleka ile nguvu kazi yake kwenye uzalishaji, kwenye viwanda na kwenye sekta nyingine. Lakini pia kikubwa sana ni kwenda kuokoa vifo vya mama na mtoto. Ukiangalia vifo vingi vya mama na mtoto kwa hizi nchi za kitropikali vinatokana na ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo hiki kiwanda kinaenda kufanya. Pamoja na hivyo, tuna pia maeneo ambayo ni ya kuzalisha ambayo tunaita ni industrial parks. Ikiwa ni jukumu la NDC kuhakikisha kwamba linaweka mazingira mazuri kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Na eneo letu mojawapo kubwa la kongani ya viwanda ambayo tulionayo ni ile pale Tamco, ambapo kuna makampuni kadhaa karibu 6. Tuna kampuni ya GF Truck ambayo inatengeneza malori, tuna kampuni ya Tata ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza, itakuwa ni kati ya kampuni kubwa za kuunganisha magari. Tuna kiwanda hiki cha TBPL kiko pale. Tuna kiwanda kingine cha kutengeneza material kwa ajili ya packaging ya viwandani. Kwa hiyo tuna viwanda kadhaa ambavyo viko pale. Kwa hiyo ile ni industrial park ambayo ni ya mfano na inamilikiwa na NDC kwa 100%.